Sana Jose. Huyu Jose ameimba wimbo mingi mpaka ingine ya kutisha watu. Tena na jambo lene kile ko tos mreja ngap chorwa. Baba yetinye tena to melele. Bas. Mgeni wetu wa heshima, rafiki yangu Mheshimiwa Ndindi Nyoro, gavana wetu wa Uasin Gishu, Gavana Koti Moja Chelele, rafiki yangu sana. Ndugu zangu waheshimiwa walio hapa kutoka mbali, kutoka karibu, viongozi wote MCAs na wazazi wetu na kila mtu mwenye amekuja hapa na wanafunzi wetu. Chamgei. Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hata hujawahi kanisani, hebu tuinue mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na muende kanisa. Yangu yatakuwa machache sana. Kwanza najua tumechelewa kidogo, lakini hii ratiba tutapeleka mbio kweli kweli. Mimi nataka niseme ya kwanza, tumekuja hapa kuzindua CDF na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mimi sijawahi fanya function ya CDF ya basari, sherehe ama mkutano kubwa kama huu, kwa sababu unajua mimi naamini kwa kufanya kazi kwanza. Kwanza kabisa, wakati nilichaguliwa ya kwanza 2013, nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu nilitembea kwa mashule zetu zote. Tulikuwa na mashule ilikuwa na mashamba haitoshi eka 5. Tulikuwa na shule zetu mingi ilikuwa ya matope, zingine zinataka kuongezewa madarasa, mambo ilikuwa ngumu. Lakini leo nikisimama hapa, mimi nataka nihakikishie ndugu zangu kutoka sehemu mbalimbali ya kwamba Kapseret leo tunaweza ongea. One, tuko na shule zetu zenye tulianzisha mpya zaidi ya 7 imekamilika. Shule zote zilikuwa na shamba eka 2 eka 3, karibu shule zetu zote sasa iko na eka 5 eka 7 eka 10. Hatuna shida kwa upande ya mashule kwa shamba. Tukirudi maneno ya ujenzi, mimi nikisimama hapa leo, kwanza sikuwa kusema hii darasa mwenye alijenga ni mheshimiwa aliyopita kujenga sijui namna hii. Nilikuja nikakusanya zote, nikajenga, nikaongeza, mpaka leo tukiongea hapa, mimi niko na uhakika ya kwamba kenye imebaki kwa mashule zetu sasa ni kupanda miti, kuweka gate, kutengeneza, yani kung'arisha tu sasa na kuendelea kuweka rangi. Lakini shule zetu zote mimi nafikiri tunajivunia tukiwa wanafunzi na tukiwa wazazi wa Kapseret. Si ni kweli? Juzi nimeenda kitu, nimesonga hatua nyingine. Sasa shule zetu zote ninaweka tiles. Nimeanza na shule 20. Hii mwaka huu tutaweka shule nyingine 20, mwaka ujao 20, namna hiyo mpaka tumalize tuweke sasa mashule yetu tiles. Kuna shule nilienda pale tukifungua hiyo wakati tulikuwa tunaweka tiles about 3 weeks ago ama 1 month. Nikauliza wanafunzi, so shule iko namna gani? Sasa si imeng'ara kama nyumbani? Wanafunzi wakasema hapana, inashinda. Yaani sasa inashinda nyumbani. So unaona tumefanya kazi mzuri. Ndio nimekuita hapa Ndindi Nyoro, sijakuita kimakosa. Nimekuita hata kama wewe ni mdogo wangu kidogo kwa uongozi, lakini ile kazi ulikuja ukaanzia ya basari na mimi nilishatangulia kufanya, na ndio nimekuita kama mgeni wa heshima ukuje uzindue hii basari na utume watu wako wakuje hapa, na mimi natuma watu wangu wakuje kule kwako wachukue ile ujuzi ingine, ili tuweze kusomeza watoto wetu. Tusanye watoto wote wa mwenye anajiweza na mwenye hajiwezi mpaka tuwe equal katika taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Mimi nataka niseme maneno machache kuhusu basari. Ni wakati tulianzisha maneno ya basari tulikuwa tunapata milioni 30, tukafika milioni 40. Saa hii tuko milioni 60. Wale wanafunzi tunasomesha saa hii kwa basari peke yake ni milioni 5 na 20. Wanafunzi tunawasomesha na basari milioni 5 na 20. Na mimi nilisema hivi 5,020, si ndio? Na mimi nilisema hivi, hatuwezi Patia mwanafunzi 5,000 ama sijui elfu ngapi. Nilisema kama wewe ni wa day school tunakupatia shilingi 10,000. Yaani hiyo ni maximum. Tumeanzisha mashule kama 4 yenye tunasomesha wanafunzi free. Kwa sababu kuna mashule tuko naye kama Kipkaren pale. Wazazi wao ni wazazi wale wa juu chini. Wale tunaitanga hustlers, wanaenda wanatoa shilingi 200, shilingi 300, kufika jioni wanagawia budget inaishia hapo. Shule kama hizo tumejenga na tumeweka pesa ya kusomesha wanafunzi. Ukija kama hapa Jasho. Wakati nilitembelea Jasho siku ya kwanza wakati nimechaguliwa, hii Jasho Primary School, wanafunzi walikuwa wanatoka hapa Jasho wana cross barabara mpaka St. Joseph huko Kapseret. Wanafunzi wengi walikuwa wanagongwa na gari pale barabarani. Nikuja nikaanzisha shule ya Jasho ikiwa na jikas. Saa hii shule ya Jasho unaweza kula ugali kwa meza hapo kwa darasa, si ni kweli? So tumefanya kazi mingi yenye leo hata mimi nikienda nyumbani nitajivunia nikiwa nyumbani nikijua nimetoa watu wa Kapseret mahali fulani mpaka mahali fulani. Kwa sababu hawa wangwana wengi wangetaka watoto wao wasome, lakini kwa sababu mimi ni maskini na ninaelewa maneno ya kusoma. Unajua watu wanasema, oh, unajua huyu jamaa hakwenda shule, hakufanya nini. Sio uongo sana. Ha? Na ndio ninaelewa ni lazima nisomeshe watoto wa maskini wasome. Tunakubaliana? Lakini sasa niko nafanya degree yangu, mtangoja tu kidogo mtaona maneno hapa mbele. Na hata hii watu wa Kiingereza mingi, hata nyinyi wanafunzi msome kwa bidii. Lakini sana sana mjifunze pia kufanya. Usiwe tu mtu wa kuongea tu Kiingereza. Unajua kuna watu wanaongea Kiingereza kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hawezi leta ugali kwa meza. Ama ni aje? Si nyinyi wamama nyinyi ndio mnajua hii maneno. Si kuna wazee wanaongeanga maneno mingi. Lakini jioni akienda hivi umetengenezea mayai, umepigie, umewekea mkate hapo, umetengenezea chai mzuri, umevalisha, umepigia pasi. Anaanza Kiingereza kwa simu kwanza hapo ndio atoke. Tena ameenda jioni akikuja hujui kama anatembea anaenda hivi ama anarudi baadaye, kwa sababu ameenda na amekuja mkono tupu. Ama ni aje? Si mimi nikiwaomba kura niliwaambia mnipe hii kitu. Mimi nikienda hivi nikirudi nakuja na beba bag. Si ni kweli? Na beba bag ndio hiyo sasa, school fees, kusaidia wenye wajiwezi, kujenga makanisa zetu, kusaidia wagonjwa wamekwama na bills, sio ndio beba bag? Lakini sisemi ati watu wa Kiingereza wako na makosa, lakini punguza Kiingereza iambatane na maneno yenye unafanya. Ama ni aje? Si ni kweli? Unajua huyu Jalili huyu karibu anipoteze. Huyu Jalili mnajua alikuwa anazungukanga zamani akifanya mentorship ya mashule. So siku moja nikambeba mara mbili kwa sababu alikuwa rafiki yangu kuanzia akiwa Moi University huko. Alikuwa mara anahubiri, mara anafanya mentorship, hata siku anajua gani ni gani. Sasa siku nyingine nimeenda naye kule nikamsikiza vile anaongea maneno ya masomo, na siku hiyo mimi nilikuwa nimeanzisha biashara yangu kidogo. Nikaona nikizidi kufuatana na huyu Jalili nitarudi shule alafu nipotee. Kwa hiyo nikamwambia wewe enda na mambo yako bwana, acha mimi niende yangu, tukutane mbele. Lakini mimi nashukuru sana leo koti moja ni governor wetu na mimi niko hapa. Kwa ufupi ninajaribu kusema hivi. Wazazi wetu tuchukue fursa kubwa. Watoto wakipata nafasi ya kusoma, pia wewe kaa nyumbani ujue mtoto wako anafanya nini, anakaa aje, amepitia wapi, amekula nini. Kwa sababu watoto wengi, hakuna umaskini, wacha niwafunze, hakuna mtoto tajiri na maskini. Watoto wa matajiri wako na fujo kubwa, wanatesa wazazi wao kwa sababu wanapata kila kitu. Unapata mtoto tajiri amesomeshwa, alafu unasikia wanasema tu alikufa kwa apartment, sijui nini ilifanyika. Na hawataki kusema alikula dawa, hawataki kusema alivuta bangi, hawataki kusema sijui. Mimi nataka niwaombe wazazi, kila mtu achukue jukumu ya kukua mzazi. Hawa wanafunzi wetu, kando na kuwasomesha, lazima mjue wanatembelea wapi, lazima mjue marafiki yao ni nani, lazima mjue wanakula nini, kwa sababu saa hii there is a very big problem. Watoto wengi wanavuta bangi, wanatumia madawa. Mfunze wao, na mimi nataka niwaongeleshe nyinyi wanafunzi mko hapa. Mkiona tukisimama hapa ni kwa sababu ya discipline. Self discipline inashinda discipline ya wewe kufuatwa na mzazi wako, kufuatwa na mama yako, kufuatwa na ango yako. Wewe mwenyewe ukijua unataka nini. Na mimi naambianga wasichana, si secondary school mko hapa? Si ndio? Si nyinyi wote ni secondary schools? Wengi.
Mimi naambianga.